Mara nyingi kukwambia ukweli ni kwamba ikiwa sisi tunataka kufaulu kama wapwani na hata kama tunataka kukomaa kisiasa, ni lazima sisi tuwe na chama chetu kama wapwani. Na tukizungumza mambo kama haya si kudharau pengine, manake ukizungumza mambo kama watu wengine hufikiria Raila, hufikiria Ruto, hufikiria mirengo tofauti tofauti. Hatutaki kukosea heshima mtu wote. Tuna heshima na Raila, tuna heshima na Ruto, tuna heshima na watu wote wa viongozi wa serikali wa kisiasa ambao kwa wako hivi sasa, na tuna heshima na serikali. Lakini tukiwa na chama chetu kama wapwani, tutazungumza sauti moja na sauti yetu itasikika, kwa sababu na sisi tutahakikisha. Maanake ukiangalia kama siku ile rais alikuwa na viongozi pale Mombasa, wametoka sehemu tofauti tofauti, kutoka vyama tofauti tofauti. Ukiangalia pale hakuna mpwani hata mmoja. Unaona? Kwa hivyo ikiwa sisi tunataka kufaulu kama wapwani, hakuna njia nyingine, lazima tuwe na chama chetu ambacho kwa tunaweza kukaa chini tuka bargain on behalf of our people. Lakini ikiwa tutatofautiana, basi hatuwezi kuwa na forum yoyote nationally kukaa chini ili tuhakikishe tumepata haki yetu. Hiyo ndio kweli. Lakini mpaka sasa nakwambia kama chairman, njia hiyo hatujafaulu mpaka sasa. Tumejaribu lakini hatujafaulu, lakini hatujachoka, tunaendelea. Chama si rahisi, kwa sababu chama kinahitaji pesa. Na ukiangalia vile vyama vyote ambavyo kwa vimeundwa sehemu ya pwani havikui vikawa vikubwa, kwa sababu ya changamoto kubwa ni mambo ya pesa. Na unajua ukiunda chama sasa hivi kulingana na sheria, na lazima uwe na branches in all the counties. Hilo ni jambo ambalo kwa linahitaji pesa. Jambo la pili, lazima upate chama chenyewe kigain traction from politicians. Ukiangalia mambo kama haya, vyama vile vyetu vya pwani havipati uungaji mkono kutoka kwa wanasiasa, kwa sababu wanasiasa hivi sasa akifikiria akisema nikijiunda na chama hiki nitapata nini? Mtu anaweza kufikiria akienda ODM pengine anaweza kupata pesa, akipata pesa aende akajisaidie kupigania kiti, au pengine anaweza kushikanishwa na mtu ambaye kuwa akona nguvu kifedha ili asaidie. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo kwa vyama vikubwa huwa wanafanya. Aidha wanaweza kukupatia pesa au wanaweza kushikanisha na mtu ambaye kuwa ni ako na pesa ili akusaidie katika kampeni yako. Sasa hivi vyama vidogo vidogo mambo kama haya huwa hakuna. Kwa hivyo mara nyingi huwa kuna hiyo changamoto. Lakini kama viongozi sisi, kama tungeshikana wa pwani na tuwe wengi, hatungeshindwa na mambo kama haya. Kwa sababu azma ya kuwa kiongozi ni unafikiria wale ambao kuwa unawaongoza na zile shida wako nazo. Kwa hivyo kama tungekuwa pamoja, mambo kama haya tungeyafanya. Lakini shida yetu ni huo mshikamano, huwa hatupati kwa njia rahisi, lakini tunajaribu na tuna azma kuwa tunaweza kufaulu in future.